A very good morning to you. I believe you had an awesome, awesome, awesome week. I did too have an awesome week and I am happy to be back, manze. Najua it's been a while. It's been around 2 weeks if I'm not wrong. Yeah, nilikuwa nafanya mashughuli 1 2 3 nikitry kukama hapo sana vitu. Unajua content huisha, usidanganywe na mtu. Content sometimes huisha, then you of course when you get to that point, or rather it's good to reevaluate and think of other things you can do as well as, yeah, to bring value kwako wewe. And I'm happy to be back. This is your boy Harun on the mic, and I am very happy for you to have actually spared some time to listen to this. Yeah, manze, I'm so happy. Na hata kama tunasemaga the education is the key to success, kuna kitu nimeona, nimekaa hivi nikaona nimekosea, nimekosa kuwa consistent, man. Yeah, so hata padlock inakuanga na keys nne, I think tatu ama nne. Yeah, na so consistency ni key as well. So as much as education is the key to success, pia consistency is key in whatever that you do. If you want something to succeed, manze, if it's that business, unaji-evaluate, lakini si ati unatoka kwa market, unaendelea tu kutry kuunderstand vitu zikoaje na unakuwa consistent, and eventually itajipa siku moja. So hata mi najua one day, one time, wewe my listener utakuja kuona the benefit of listening to this, and itakusaidia na utaspread hii word kwa wase wengine and more and more, and then by the end of the day we will have a better society, right? Right, yeah, and that brings me to today's topic. But kabla niwaambie manze, on the 5th of November kuna sherehe itakuwa pale matata sana pale Leilani Gardens, Kikuyu. Manze, manze, you can't afford to miss this one, manze. It's a Swap Fest event, second edition. Manze, kama uko na best yako pale, na hii makiu naongea kuhusu madem, so kama uko na chali, wewe ni chali na uko na ka crush unaoneanga pale, kuna ka form ka 5th of November pale, only 500 Kenya shillings manze. Kama mwambie abebe hizo nguo zenye ana feelingi hazimbambi anymore, akuje aswap pale, atoke na vitu fiti, na by the end of the day mtakuwa mmeconnect na mkang'ara pamoja. So on the 5th of November pale Leilani Gardens, Kikuyu, please purpose to attend. Charges ni kitu kidogo tu, only 500 Kenya shillings. Yeah, so ukianza kusave saa hii, najua kamwezi kanafika pale ile ka point yenye peak sasa inakam, manze, save just a bit of it, then ndio pale on the 5th of November manze uweze kupata ka slot yako pale na ukuje ujibambe. Pia kutakuwa na games, kutakuwa na watu wengine of course, so mta connect in different ways. Hata huyo crush wako mnaweza hata have a moment pale wawili, si ati lazima interact na watu wengine, lakini usianze kufanya hiyo kitu ikae ni kama unataka kuwa entitled. Yeah, please, please. So it's on the 5th of November 2022. Nitaweka posters zikiwa ready because I'm pretty sure they'll be ready in 3 days time. Nitawawekea pale hivyo IG Haron_Ngugi na pia hapa hivi YouTube. Manze, if hujaambia best yako kunihusu, please let them know that I am around and I am doing my very best to give awesomeness and to give value, because that is my priority. And now priority number 2 ni positivity. Manze, ukikaa hapa hivi unasikiza na wewe ni mtu unakuwaga na inaitangwaje, wewe ni pessimist, manze, hapa hivi hatuna space ya hawa watu. Yeah, we have to be optimistic in every situation. Kuna kitu nimesema pale kuhusu entitlement, and that brings me to today's topic about, it's more of a question manze, responsibility na entitlement. Balance hizo vitu ziko wapi? Are you a responsible human being to those you love, or are you entitled to those you love? Entitlement and responsibility. I believe most of us tuko kwa hiyo twist hatujaiweza kuunderstand vizuri, but that is why I'm here to give you my understanding. You can take that, think about it. Pia ukiona hai make sense, make your own way. But of course, sasa usiishi in denial ukisema you're making your own way about responsibility and entitlement. And as I was doing this research, yeah, nilipatana na definitions kadhaa, na nitaanza na responsibility. Responsibility kwa sisi, venye tunajua, venye tunaijua, venye iko, responsibility ni ile taking care of the people you love, but sometimes taking care of them might seem like you're being entitled, you know? I believe you have had an instance where beshte yako ama wewe mwenyewe umefanya kitu kama hii. You are dating someone or you have a friend somewhere, but ni kama hako free, ama ni kama akifanya vitu zingine bila wewe kujua inakuuma. You know, there's this question, hello babe, uko wapi?
Nilikuwa nimeenda salon. Mbona haukuenda bila kuniambia? That, the way you respond to that inaleta difference. Na kuna hii, babe, uko wapi? Nilienda salon. Ah, okay. Make sure usitoke umechelewa. Ukichelewa, let me know kama naweza kupitia ama to find a way. Like that is now being responsible for your partner. The other one ni kuwa entitled. And this is what I got. The definition that I got out there is this: responsibility is the state or fact of having a duty to deal with something or of having control over someone. Control over someone. And the second one was the state or fact of being accountable or to blame for something. Na hiyo ndio kitu moja huwa tunahepa, accountability. Most of us, ama wengi wetu, hatupendi accountability. Where have you been? Haufai kuniuliza maswali kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu wewe una feel wewe ni nani kwa maisha yangu uniambie? Unaniuliza wewe kama nani, you know? Now the other person might be entitled asking that question, but where he or she is coming from with the question depends on whether she is entitled or she's actually caring about you, you know? And entitlement, this is what I got as I was researching about today's topic. This is what I got. The fact of having a right to something or to someone, and the amount to which a person has a right, and the belief that one is inherently deserving of privileges or special treatment. Na hiyo ya special treatment ndio wengi wetu tunaangukianga hapo. So msee ni your friend, lakini all of a sudden akifanya kitu bila kukuinform inakuuma. Kwa nini inakuuma? This is a human being who has a brain, who is of sober mind, knows what they're supposed to do. Just because they are your partner in whatever sort, whether ni manzi yako ama ni chali yako ama ni nini yako, they are of sober mind and they can make their own decisions. We need to know the difference between being a responsible human being and being an entitled human being. For a moment huwezi kaa tu hivi unajiambia manze, huyu ni best yangu ama huyu ni dem yangu, and everything they do in their life you need to be told. Sometimes they don't want to tell you because they don't feel it's important to tell you, and we need to sit well with that. Manze, ukikaa chini manze na una feel ati life ya msee kila kitu anafaa afanye inafaa ipitie kwako kwanza ndio uapprove, that is wrong. Unless you had an agreement that hauwezi fanya kitu fulani kama hatujaongea, then that for a moment akifanya hivyo you are responsible or they are responsible to respond to you as to why they did it without telling you. And mi husema hivi sana, hakuna venye unaweza enda kwa compound ya msee, unalipa rent and for a moment you feel acha nijenge ka kiosk pale chini juu mi ulipa rent hapa hivi. We umeanza kuwa entitled, because just because you're paying rent does not guarantee you that you now can do other businesses hapo hivyo. Kuna wase wengine pia wako na hao hapo hivyo, so we kuwa responsible kwa hao yako, hiyo compound ni responsibility ya mwenye hiyo place. I believe that makes more sense now. So pale umekaa ati juu wewe ni big bro ya msee ama wewe ni chali ya msee, una feel kila detail ya life yake anafaa do, anakukonsult kwanza before ado. Kama hajaamua kufanya hivyo, wewe hauna say kwa life yake. Na hii swali wasee wanaulizaga sana, ati mbona wewe uliishia bila kunishow? Did we have an agreement that before I do this thing we talk? No. Then the fact that huyo mtu hakutaka kukuambia inamaanisha haukufaa kujua. I believe now you know the difference, and ask yourself, kaa chini ujievaluate, ujiulize aje, am I an entitled human being to those that I love, or am I a responsible human being to those that I love and those that love me as well? So it's a two-way thing anyway. Ask yourself, are you entitled or are you responsible? And that is it. Enjoy your Friday. I hope you learned something from it. Here it was more of a question. Kaa chini ujiulize, tell a friend, tell a friend, to grow pamoja hii kitu, because hii nchi ni yetu sisi sote na hii dunia ni yetu sisi wote. Let's live a free life. Let's live a free and responsible life, but not a free and an entitled life. That is it. Enjoy your weekend. See you on Friday. Tell a friend, tell a friend, and subscribe.